Ulikuwa unalia nini? Eh? So ulikuja umechangamka wewe hapa, unatupa vifungu, si ndio? Unamjua mzee Kamugisha umjui? Tusitumie nguvu nyingi.
Namfahamu.
Ni mwanaume wako na umezaa naye.
Ndio.
Na hizi taarifa ni za kweli.
Eh.
Mpigie yule mheshimiwa aje hapa tumkabidhishe ili wakacheki pamoja.
Sasa ngoja kwanza mheshimiwa.
Mpigie kaka. Unamjua mjui?
Anko subiri kwanza, subiri, subiri.
Ah, unamfahamu mzee Kamugisha?
Mi kaka, mi nitasema ukweli.
Eh, sema ukweli.
Ila niahidi.
Sasa mimi nikuahidi nini dada yangu? Mimi nikuahidi, nitakuahidi nini?
Yaani.
Kwa gharama ya shilingi 20,000 nikukaribishe wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano, ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana. 20,000 kwa mwezi. Hivyo una enjoy video YouTube, lakini unapata darasa WhatsApp. Mlete mmoja.
Mume wangu mimi alikuwa hana tabia za ajabu ajabu kusema kweli. Leo wanakuja watu wanamsingizia hivi hivi kwa sababu yeye haonekani. Nilisema Mungu analipa hapa hapa duniani.
Shika dada. Wewe dada unaitwa nani?
Mimi naitwa Umi.
Nani?
Umi.
Umi. Umi, umesema kwenu Dodoma.
Ndio.
Una uhakika kama kwenu Dodoma Mpwapwa?
Ndio.
Una uhakika? Ipi simu yako kati ya hizi?
Hiyo.
Eh?
Hiyo.
Ishike mkononi. Sawa. Umeshawahi kuishi Kivule?
Kivule sijawahi kuishi.
Nakuuliza tena kama hujanisikia. Umeshawahi kuishi Kivule?
Nilipita tu kwa bahati mbaya.
Umeshawahi kuishi Kivule, sio kupita, kuishi. Acha kutafuta vitu, havitakusaidia. Umewahi kuishi Kivule?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Lala, unataka kunisumbua? Basi mama huyu ndio dili naye. Nenda, si hujawahi kuishi? Nenda. Nenda. Si hauna chochote unachojua, nenda.
Niko na wewe. Niko na wewe nakwambia.
Maana utakuja kumalizana na huyu mama mbele ya sheria.
Sitaki kusema ukweli, niko na wewe.
Nenda. Mwenzako amesema ukweli hapo wote amemaliza.
Mwenzio kajieleza vizuri tu. Sasa mimi niko na wewe. Sema ukweli ili makusudi mambo yaishe, nijue na kusamehe vipi.
Basi
Pumbavu wewe.
Unasema ukweli au unataka tukuache uende ili maana sisi tunaweza tukakuacha tu ukaenda na mambo yako. Mtakutana nyote mbele kwa mbele.
nitasema, lakini si hamna polisi.
Yes. Sema hapa hamna polisi, kuna polisi hapa, tupo kwenye mazungumzo.
Yaani ngoja tukwambie jambo moja, sawa? Siku ya leo ndio maana tumewaita. Unaposema ukweli hamna kinachoendelea hapa, sawa? Ili jambo tutakaa tutalimaliza. Lakini kama unahisi au bado una yale madhanio kwamba kile ulichokuwa umekisema awali ni sahihi, basi nenda, afu ndio utajua.
Basi kama kila kitu sahihi nenda. So nenda, unaweza kaenda dadangu.
Kama unadhani sahihi nenda.
Si sahihi au upajui Kivule?
Kivule napajua.
Kivule unaishi uishi? Maana sio umeishi, unaishi uishi Kivule.
Naishi
Unaishi Kivule. Kivule mtaa gani?
Matembele ya Pili.
Matembele ya Pili. Unaishi Kivule Matembele ya Pili, si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Hata kusoma wewe umesoma shule sekondari tu Abu Juma, si ndio? Uongo kweli?
Kaka, kwani wewe mpelelezi?
Mimi sio mpelelezi, wala sijafikia level za upelelezi. Mimi ni content creator. Nimekuuliza hivi, wewe unaishi Kivule Matembele ya Pili. Shule ya sekondari umesoma shule ya sekondari ya Abu Juma, unaijua?
Naijua eh.
Umesoma hujasoma?
Nilisoma.
Lakini ulivyokuja hapa sisi umetuambia uliishia form 2, uongo?
Kweli nimeisha form 2.
Lakini wewe pale Abu Juma umemaliza mpaka form 4.
Mimi.
Kama sio wewe basi nenda.
Ni mimi, ni mimi.
Ni wewe sio wewe?
Ni mimi.
Ilikuwaje uje kujitambulisha kama mke, sijui una mtoto, umezaa mtoto na mzee Kamugisha, mzee wa watu, mnamtia dhambi? Nani alikutuma?
Kaka, unajua lakini maisha ya mtaani kwa mahangaiko.
Hebu tuambie, kila mtu ana maisha magumu. Nani alikutuma? Hivi vitu feki umetoa wapi?
Mimi hivi
Hivi vitu feki umetoa wapi dada yangu? Usitake kujitia matatizoni dada yangu.
sawa, si nimekubali, nasema hivi vitu mimi niliekewa dili la hela.
Tafadhali. Sasa ndio useme ukweli, sema. Asitusumbue.
Kama hataki
Uliwekewa?
Mimi niliekewa dili la hela, kwa hiyo siwezi kukataa hela kutoka
kueleza mwache. Mwache aondoke.
Uliwekewa dili la hela na nani? Shilingi ngapi kwanza uliwekewa?
milioni 1
Milioni 1. Na nani?
na mama yake na marehemu.
Mama yake marehemu eh? Si unaona? Si unaona?
Milioni 1.
Si unaona? Si unaona? Si unaona niliwaambia, si unaona?
Yule mtoto wake wa kiume anahusika husiki?
Yule Dave yule anahusika kwenye dili lenu.
Mtoto wa
Anahusika.
Ndio maana yule yangu mimi nipendi.
Haya. Haya, haya. Nenda kaka, mpeleke.
Mimi nitakushangaa huyu anakaja Dodoma.
Mlete yule dada mwingine. Eh?
Anaonekana kabisa mtu wa Uswahilini huyu atakaje Dodoma.
Kwanza mimi wewe aina ya mwanamke mwenyewe niliona nikasema ingia dada, ingia huko.
Wewe. Endelea.
Tuletee mwingine. Umeona? Mimi mama nilikwambia sikukwambia?
Umeniambia?
Nilikwambia jana usiku. Mbona kama nahisi hiki kitu sio sahihi baada ya kufuatilia.
Umeniambia.
Yule dada mimi nimefuatilia, anaishi Kivule, Matembele ya pili.
Ndio.
Amesoma shule ya sekondari ya Abu Juma.
Nakushukuru sana mwanangu. Nakushukuru sana mwanangu, nakushukuru sana mwanangu. Ukweli unajulikana. Ukweli unajulikana.
Sijui umeelewa? Namjua vizuri ni wa Kivule. Sasa shangaa anapokuja hapa anasema anaishi Dodoma.
Ndio.
Dodoma wapi? Huyu mama hapa ni wa Kibaha.
Sasa bwana Ivan tunamtaka yule mwenye bleach. Yule mwenye bleach.
Kaka, muda.
Aje.
Sasa ulikuwa unalia dada au? Njoo, njoo. Sasa ulikuwa unalia nini? Eh? Si ulikuja umechangamka wewe hapa, unatupa vifungu, si ndio? Unamjua mzee Kamugisha umjui? Tusitumie nguvu nyingi.
Namfahamu.
Ni mwanaume wako.
Ndio.
Na umezaa naye. Na hizi taarifa ni za kweli.
Eh.
Mpigie yule mheshimiwa aje hapa tumkabidhishe ili wakacheki pamoja.
Sasa ngoja kwanza mheshimiwa.
Mpigie kaka. Unamjua mjui?
Anko subiri kwanza, subiri, subiri.
Ah, unamfahamu mzee Kamugisha?
Mi kaka, mi nitasema ukweli.
Sema ukweli.
Ila niahidi.
Sasa mimi nikuahidi nini dada yangu? Mimi nikuahidi, nitakuahidi nini?
Yaani mi bwana
Sisi tunachotaka hapa ni kusikia ukweli wako. Tuambie ukweli wako, unamfahamu?
niahidi mi yani nisije nikaenda kuozea jela na kuomba.
Na jela utaozea kweli. Kwa sababu kitendo mlichotaka kufanya nini ni uwizi na utapeli kwa mama wa watu huyu aliyohangaika usiku na mchana. Mnakuja hapa mnaitana wakwe wako, kumbe uongo. Dada na wewe tatuu zako umetoka huko, unakuja hapa kutuongopea sisi, ndio? Wewe kaka, nani watamalizana wenyewe. Huyu si amesema yeye ni kweli.
Toa ushirikiano, toa ushirikiano na nafasi yako.
Ni kweli una mahusiano naye huyo mwanaume. Mzee Kamugisha unamjua? Ah, kaa hapo hapo. Kaa hapo hapo.
Hebu bwana, hebu kisemi wewe si ulikuwa unanichamba wewe.
Tafadhali maisha yako yatakuwa. Kaa hapo hapo. Naomba kaa hapo hapo. Wa, mweke hapo. Don't kneel down in the laboratory.
Toka hapa.
It's not allowed.
Toka hapa.
Don't kneel down in the laboratory. No, mimi usiniombe sawa, mimi mweke hapo kaka.
Ndo tunakisha jifanyikisha na kutoka hapo.
Kaka, mwanasheria akae hapo hivyo. Tunaomba usimame dada. Dada, sikia, dada simama kwanza. Ah, simama kwanza, simama.
Haya, tulia sasa, tulia kwanza, toa ushirikiano.
Simama kwanza, kaa hapo.
Haya, toa
Mwangalie kwanza.
Kaa kwanza hapo.
ushirikiano kwanza. Haya, njoo ukae.
Wewe ushaona mwanamke mwenye pesa sasa hivi akaishi kwenye expensive life hata siku moja?
Toa ushirikiano, toa ushirikiano,
Ah, tunakuuliza wewe. Mzee Kamugisha unamfahamu?
toa ushirikiano, tumsaidie.
Kiukweli mama yake Kamugisha kaniponza mimi.
Ngojea. Naomba simu yangu.
Kaniponza kweli.
Ngojea, ngojea. Tuliza, tuliza. Naomba hiyo yako kaka. Itoe nani yangu, naona kama inaelekea kuzima. Mpe kameramani hiyo.
Same.
Ah, usitumie nguvu kubwa. Unamfahamu mzee Kamugisha umfahamu?
Achana na mimi.
Wewe sina tamaa za hela wewe.
Sio tamaa.
Kama zitakuponza.
Nakuuliza unamfahamu mzee Kamugisha umfahamu?
Mimi mzee Kamugisha simjui kusema ukweli. Yaani
Ilikuwaje ukaenda msibani na ukadai kwamba una mtoto wake?
mama yake ndo aliniambia tufanye huo mchongo kwa sababu yeye ana ugomvi na huyu mkwewe.
Kwa hiyo mchongo ulimpata nini?
Mimi aliniambia atanipa kiasi cha pesa.
Shilingi ngapi?
Mimi aliniambia atanipa milioni 2.
Milioni 2 ndio kutoa imani. Umetoka huko unaenda kwenye msiba watu unajifanya unahusika.
Kaka, kutokana na maisha yenyewe magumu, sasa mimi ningefanyaje? Hata kama ungekuwepo ni wewe ungefanyaje kaka?
Hivi vitu fake alikupa nani?
Yeye mwenyewe aliniletea kila kitu. Kaenda huko kachapisha sijui wapi, kaniambia nichukue hii na nikifika huku nionyeshe hivyo hapo, na nikamuuliza uhakika, akasema ndio uhakika.
Wewe unaishi wapi?
Mimi kiukweli nakaa Chamazi.
Unakaa Chamazi. Kwa nini ujifanye unaishi Arusha?
Yaani issue yote ni yeye, sio mimi.
Kwa nini akwambia wewe useme unaishi Arusha? Wewe ndio maana unaulizwa Arusha, hata sehemu Arusha yenyewe hujui. Ilivyo ulivyokuwa mjinga hata kudanganya kwenye hujui.
Yeye ameniambia mwanae anamjua vizuri na anajua sehemu zote mwanae anazotembelea. Kasema sehemu anapenda sana kwenda ni Arusha. Kwa hiyo mimi nikisema tu Arusha mambo yatakuwa mazuri.
Haya, sawa. Mlete mama na yule mwanae huyu aende. Nenda dada, tunamalizana na nyinyi leo.
Kesi imeisha. Kesi simeisha mamangu.
Usijali, usijali. Ushirikiano wako.
Kesi imeisha kiurahisi namna hiyo.
Sawa, twende.
Ipo wapi simu yako? Chukua tu hii hapa, si yako, simu yako nenda nayo. Kubwa kweli ushakuwa wazi.
Namsubiri huyo mkubwa wenu aje.
Mlete yule mama na mwanae. Yaani mimi nilikuwa nasema wewe waweke huko ndani kaka, weke chumbani hapo wakae kwa amani. Mimi nilikuwa nasema, unajua nini nilikuwa nasema nini mama yangu?
Na baba.
Hili jambo tangu mara ya kwanza mimi nilikuwa nasema mbona kama nahisi kuna kitu.
Ndio.
Haiwezekani iliwe katika mazingira kama hayo. Naomba mpe maiki dereva. Dereva, unakumbuka nilikwambia
Nakumbuka kiongozi. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikwambia, mimi bwana mzee Kamugisha namfahamu vizuri sana. Hawezi kuwa na matatizo kama hayo. Hawezi kuwa eti na binti ana miaka 19. Yaani ni vitu viwili tofauti na ule mzee.
Maskini ya Mungu, mzee watu umejipumzikia, mnaweza kumbadikia mambo ya ajabu.
Yaani kiukweli
waje kaka.
hivi vitu nahisi vinatokea sana. Inasababisha wao, yani watu hawaishi. Yaani mtu akifa mke wake anakuwa aishi na amani.
Naomba mkae hapa ndugu zangu. Mama, shikamoo tena.
Marahaba.
Naomba maiki umpe huyo jamaa hapo. Devi. Naomba ushikie makaratasi. Devi. Unajua nini kuhusiana na hayo makaratasi bwana Devi? Hizo kopi, hizo photocopy.
Photocopy hizi si nani za wale watoto.
Naomba uongelee kwenye mic.
Nimesema photocopy hizi si zile za wale watoto.
Unazijua? Before kuziona leo hapo.
Ndio nazijua vizuri. Nazifahamu vizuri.
Unaweza ukavua kofia yako tukuone vizuri?
Nazijua vizuri, nazifahamu vizuri.
Sawa. Mama, wewe una changamoto gani na mkwe wako?
Mimi na mkwe wangu changamoto yetu, si nilikwambia kama ni mchoyo, jeuri,
Ndio.
ana roho mbaya, ndio changamoto ambayo mimi na yeye tuliokuwa nayo.
Naomba haya makaratasi mpe mama. Mama, unajua haya makaratasi? Umewahi?
Haya nimeyaona.
Wapi?
Si wamekuja nao wale wakwe zangu.
Mama, unahusika na hili jambo la kuwatuma wale mabinti wajifanye wana mtoto na Kamugisha? Sijakuuliza wewe, wewe sio mama. Unahusika na hili jambo?
Nihusike na nini wakati wale wenyewe ndio wamekuja na watoto ni wa kwao, wamezaa na mwanangu Kamugisha.
Una uhakika mama?
Uhakika upo.
Brother, una uhakika wale wadada ambao wapo chumba cha pili pale na mlichokuwa nyinyi wana watoto wa kaka yako, una uhakika?
Mimi na uhakika kwa 100% wale ni watoto wa kakaangu na mimi ni watoto wangu. Sijui wewe mwandishi unataka uhakika gani? Sijui unataka uhakika gani?
Ah, usitumie nguvu kubwa. Unamfahamu mzee Kamugisha umfahamu?
Wewe una tamaa za hela wewe.
Nakuuliza unafahamu mzee Kamugisha umfahamu?
Mzee Kamugisha simjui kusema kweli. Yaani
Ilikuwaje ukaenda msibani na ukadai kwamba una mtoto wake?
mama yake ndo aliniambia tufanye huo mchongo kwa sababu yeye ana ugomvi na huyu mkwewe.
Kwa hiyo mchongo limpate nini?
Mimi aliniambia atanipa kiasi cha pesa.
Shilingi ngapi?
Mimi aliniambia atanipa milioni 2.
Milioni 2 ndio kutoa imani. Umetoka huko unaenda kwenye msiba wa watu unajifanya unahusika.
Kaka, kutokana na maisha yenyewe magumu, sasa mimi ningefanyaje? Hata kama ungeopo ni wewe ungefanyaje kaka?
Hivi vitu feki alikupa nani?
Yeye mwenyewe aliniletea kila kitu. Kaenda huko kachapisha sijui wapi, kaniambia nichukue hii na nikifika huku nionyeshe hivyo hapo, na nikamuuliza uhakika, akasema ndio uhakika.
Wewe unaishi wapi?
Mimi kiukweli nakaa Chamazi.
Unakaa Chamazi. Kwa nini ujifanye unaishi Arusha?
Yaani issue yote ni yeye, sio mimi.
Kwa nini akwambia wewe useme unaishi Arusha? Wewe ndio maana unaulizwa Arusha, hata sehemu Arusha yenyewe hujui. Ulivyokuwa mjinga hata kudanganya kwenye hujui.
Yeye ameniambia mwanae anamjua vizuri na anajua sehemu zote mwanae anazotembelea. Kasema sehemu anapenda sana kwenda ni Arusha. Kwa hiyo mimi nikisema tu Arusha mambo yatakuwa mazuri.
Aya, sawa. Mlete mama na yule mwanawe huyu aende. Kaka, unaifahamu hiyo sauti?
Sauti ipi?
Mama, hamna haja ya kulia mamangu. Hiyo sauti ambayo nikusikilizishe tena.
Mama unalia nini sasa? Sauti ipi wewe unajua sauti ipi?
Brother, sisi watoto hapa. Usijizime data wakati bando unalo.
Mimi nauliza sauti ipi?
Unajifanya innocent vipi bwana wewe? Nimekuangalia muda mrefu sana, sio kwamba nakuogopa na kuheshimu tu. Ni nidhamu ambayo nimefundishwa na mzee wangu basi. Usione umenipiga kofi kwamba mimi nishindwa kurudisha bwana.
Mimi baba yako lakini mwanangu, mimi baba yako.
Baba gani?
Wewe brother, nyinyi ni mwatafuta wale wadada huko mtaani mkawavesha husika wajifanye wamezaa na Kamugisha ili mali mzirudi kwenu.
Mnalia nini wewe?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.